Jambo ambalo leo limeanza kuota mizizi kwa vijana, wanakaa bure bure na wanatamaa ya vipato vya haraka, wakabuni kubeti eti watapata vipato vya haraka. Makosa makubwa sana. Hata kipato chake kidogo alichonacho anakibeti, anakipoteza. Kubeti hakuleti pesa, kunanyang'anya pesa, kunanyang'anya mtu muda, kunanyang'anya mtu akili yake. Unawaza kitu cha kijinga. Nafikiri tukitoa ushauri wa kushauriana pamoja pamoja, hata uongozi wetu ungeangalia angalia sana madude dude ya kamari kamari haya yanaharibu nguvu kazi haya. Yaani wangeangalia kwa kina, tunapoteza nguvu kazi, haiwazi vitu vya kuzalisha. Nguvu kazi imekaa. Niliwahi kuona picha moja, vijana wamekaa mpaka usiku wanasinzia kwenye mabenchi hivi pale. Pana watu wa aina nyingi, wengine tamaa zile, wengine kuwangojea wenzao wawaibie, basi hakuna kitu kingine. Nguvu kazi inapotea kwa fikra za kupata pesa kwa njia za kubeti, ambayo ndio yapo leo. Kamari zinabuniwa kila siku, ukifungua simu tu umeletewa hiyo hapo, hiyo hapo, utatajirika, jina lako sijui limefanya nini. Wewe jina langu umelitafuta la nini? Mimi kwani niliwahi kucheza hata siku moja mpaka unaambia jina lako limechaguliwa? Uongo tu. Sasa wakimshika kijana namna hiyo, anavuruga akili yake, anaona eti nimechaguliwa, ngoja nijaribu. Umechaguliwa na nani bwana? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatu